Albert Ojwang kutoka Homa Bay wakamnyonga kama kuku ndani ya sel pale Nairobi. Vijana wengine zaidi ya 20 wameuawa tangu baba atie hiyo mkataba kidole. Sasa hawa kina Bob Njagi wako hapa, mmeona mkataba ilisema hakutakuwa na abductions Kenya hii. Walifanyiwa hii abduction, wamechukuliwa mpelekwa mpaka Uganda kwa sababu ya kusimama imara kama vijana na kusema tunakataa uongozi wa kidikteta. Sasa mimi kazi yangu imeisha, kwa sababu mimi ndio nilikuwa prefect ya kuhakikisha hiyo mkataba inafuatiliwa kabisa. Sisi pia na hao viongozi walinda mwananchi ambao unaona hapa, siku ya Jumatano on Wednesday pale Nairobi tunaenda kutoa ripoti yetu kulingana na vile wameshindwa kutekeleza mkataba kati ya baba Raila Amolo Odinga na William Ruto. Manake kama umewacha kuua vijana, si kitu ati lazima expert mmoja pekee ndiye anajua, sisi wote tunajua, si ndio? Kwa hivyo tutatoa ripoti ya mwananchi on Wednesday pale Nairobi kuwaambia hakuna kazi wamefanya na hatutaki kuzungumza na hii watu tena siku ingine. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye Raila alitia kidole na kidole yake na mkono yake mwenyewe, utaheshimu ya Oburu? Utaheshimu ya nani mwingine? Hakuna, si ndio? Na mimi nataka niseme kama nyinyi watu wa Ukambani, unajua nimepata shida sana ndani ya chama kwa sababu ya kusema ukweli, kushikilia misimamo ambayo baba alikuwa nayo na kujaribu kutetea marafiki ambao walikuwa marafiki wa Raila Odinga. Hawa jamaa wamengoja baba akufe, wanaanza kufukuza marafiki wa baba moja kwa moja. Utakumbuka kwamba nyinyi watu wa Ukambani mlitembea na baba Raila Amolo Odinga uchaguzi tatu. Saa hii wanatuambia ati hawawataki nyinyi, ati tusiongee na Wakamba. Wale ambao wameshikilia baba 3 elections, mnatuambia leo badala tungeanza na kuongea na Wakamba, tuwaulize, tuwaingize box pole pole, tuseme unajua mshawahi kutusupport tena, tuone kama mnaweza kutuongezea hata support nyingine. Badala tuanze na hiyo, wameruka tu wanasema hawataki kura ya Ukambani. Inawezekana aje? So sisi ambao tulikuwa marafiki wenu wa kweli na tumekumbuka ile safari mlitembea na sisi, kwa sababu mimi bado ni SG, wacha niseme hapa, asanteni kwa watu wa Ukambani kwa kumshikilia baba Raila Amolo Odinga. Wale wengi ndani ya ODM hawajasahau sacrifice ambayo mmefanya kama Ukambani kumshikilia baba. Usisikize wale wachache ambao wamepewa pesa kule na Kasongo, wanasema hawawahitaji nyinyi. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM nataka kusema asanteni na Mungu azidi kuwabariki. Wamengoja baba akufe, wanasema Uhuru Kenyatta ni mbaya, wanataka kufurusha marafiki wa baba. Uhuru Kenyatta ile pesa alitoa kwa sababu ya kampeni, tulikuwa tunakuja hapa Makueni na machopa kama 10, si mliziona? Hiyo ilikuwa pesa ya Uhuru. Sasa jamaa wamegundua kuna ubaya ya pesa ya Uhuru. Siku ile alikuwa anachukua haikuwa mbaya, saa hii ndiye amegundua hiyo pesa ni mbaya. So tunataka kuwaambia waache unafiki. Wamengoja baba akufe ndio wafukuze ama wajaribu kufukuza katibu wake. Mimi saa hii hata wakinifukuza nitabaki katibu mkuu wa Raila na katibu mkuu wa wananchi. Raila hatawahi pata katibu mwingine. Aliwacha katibu akiwa nani? Na mimi ndio niko bwana. Hakuna mtu atatisha sisi. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie kwamba tutazidi kushikilia ile misimamo ambaye baba alikuwa nayo. Nataka nikamilishie kwa kusema Bishop, ulituambia tutoe pesa bila kuogopa, si ndio? Na ukasema kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Lakini Bishop, mimi nataka kukuambia tu kitu moja. Sisi sio matajiri. Hawa watu unaona hapa sio matajiri, wanatoa kulingana na mapenzi yao wenyewe, si ndio? Na uwezo ambayo wako nayo. Mimi Sifuna sio tajiri, lakini niko na marafiki na nataka niwasomee. Marafiki zangu wamenituma hapa na pesa.